Tunafungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 tunasoma: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru sana kwa kupata nafasi siku ya leo. Watu wote ambao waliomba ili kwamba siku ya leo iweze kufanikiwa namna hii. Pia nishukuru kwa kanisa kwa kunipa nafasi kusimama mbele yenu tena siku ya leo, na Mungu pia kunikubalisha nisimame mbele yenu siku ya leo kwa neno hili la siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno hili ukiliangalia vizuri, hili neno ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Ayubu ni kama tu nimetamani kufanya utangulizi, kuleta utangulizi kwa sababu ya habari ya mafundisho ambayo tutakuwa nayo kwenye wiki ijayo ya Jumamosi na Jumapili. Ingawa kwamba mkufunzi ni mtu mwingine, lakini pia nimetamani kuchukua hii fursa ili niwe mtangulizi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili niwe mtangulizi wake kwa namna ya kuandaa mioyo ya wanasemina au wanafunzi ambao watashiriki kwenye ile semina. Ndio maana nimeona vyema kwamba tusome hiki kitabu cha andiko, kitabu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu kutoka kwenye andiko la sura ya 22 mstari wa 21 inayosema, mjue sana Bwana ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Na ukiangalia kwenye historia yote ya maisha ya watu wa Mungu, watu wa Mungu wote ambao walijikita kwa habari ya kutaka kufundishwa ndio watu wa Mungu ambao walifanikiwa katika historia yote ya Biblia, historia yote ya kiroho, historia yote ya watu wa Mungu, ya kanisa, wote ambao walijikita wakakubali kunyenyekea, kufundishwa, kukaa chini, kufuata mafundisho, ndio watu ambao walifanikiwa. Na watu asilimia ambao wameanguka hawakuendelea ni watu ambao hawakukubali kukaa chini kufundishwa, kukubali mafundisho, kutaka mafundisho. Na msingi wa Mungu kuanza mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia ni kutaka watu wafundishane. Ndio maana Timotheo kwenye ile waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 2 anasema hivi: na maneno yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi ya watu wengi, na wewe pia uwakabidhi watu wengine watakaofaa na kuwaambia na wengine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maanake unakuta habari ya mafundisho kwa kanisa ni mwendelezo. Haina kwamba tufanye kwanza hii mwaka tusimame tusifundishane, hapana. Wala haiko kwa sababu mimi nimekuwa niko kiongozi hapa basi hatuwezi kukubali mafundisho ya mtu mwingine au ya kitu kingine. Katika mfumo wa makanisa mengi, baada ya kutoka kwenye mfumo wa kufundishana na kuingia kwenye mfumo wa kuhubiri, kama watu ambao bado hawajaokoka, ndio nakuta imewadumainisha Wakristo wengi, mpaka ukimsimamisha Mkristo wa lile kanisa ambaye amefanya miaka 30 ndani ya kanisa, Kwamba asimame mbele ya watu ahubiri neno, anashindwa na kuambia sijui. Anasema sijui. Na amemaliza miaka 30 akiwa ndani ya kanisa. Na hiyo inakuwa ni shida kubwa sana. Haimpendezi Mungu wala Yesu afurahiwi, kwa sababu hiyo sio ndiyo kanuni yake. Na kama nilivyosema ya kwamba nimesimama kama mtangulizi, hatutaona mambo mengi sana wala hatutaenda mbali sana. Tutaona tu kanuni ambazo zinaweza kutufanya kuwa wanafunzi wema ambao baada ya kukubali kufundishwa na tukahitimu tukafuzu, tunaweza pia kuwa na sisi watumishi wazuri ambao tunaweza kufaa kwa jamii na kanisa zetu, hata na kwa uongozi wetu pia. Kwa sababu inawezekana tena mtu anaweza kufundishwa, lakini asipojua kanuni ambazo anastahili haishi achukue. Kama mtu ambaye amefundishwa, utakuta ana maneno ya Mungu, lakini saa zingine anaichanganya, wala saa zingine anaitafsiri kwa namna yake ambayo haifai.
22 minutes.
Ndio maana leo tutaangalia mambo 13 ambayo itaweza kutusaidia kama wanafunzi ambao tunajiandaa kufundishwa kuyaishia. Kwa sababu ile ndio kanuni ya kanisa. Kama mlisoma ile andiko ya Timotheo, muisome vizuri, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Ile mambo niliyokufundisha mbele, niliyokuambia mbele ya watu wengi, uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi ya watu wengi, na wewe pia wafundishe watu wengine watakaofaa na kuwafundisha. Na manake neno lile la Mungu, lakini linatoka kwa huyu, linatoka linahama kwa huyu, linaenda kwa mwingine, linaenda kwa mwingine, na mpaka neno la Mungu linaendelea kuzagaa ulimwenguni. Neno lile moja, lakini linahama kwa huyu, linatoka kwa huyu, linarukia kwa huyu, mpaka watu wanalienea. Kwa hiyo na sisi pia wakati mwingine tafikia kanuni tuanze kuwachagua watu. Kama ni Thomas, siku moja tunamsimamisha hapa. Thomas, una brochure ya kuhusu neno fulani, somo fulani, kwa hiyo simame hapa uturudilie kuifundisha tuone kama ulisikia siku ile wakati tulipofundisha. Ili tusiwe tu vijana waimbaji wa kwaya lakini hatuna neno la Mungu kichwani mwetu. Tusiwe waimbaji wa grupe lakini hatuna neno la Mungu ndani yetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ili tusiwe Wakristo tu ambao hatuna neno la Mungu ndani yetu, kwa sababu tuko kipindi kigumu sana, kipindi hiki cha kanisa, kipindi cha udanganyifu kama tulivyosema tarehe 1 mwezi wa kwanza, ambacho tunatakiwa tuige nyoka wa busara. Kwa hiyo kama hatuko makini hatuwezi. Mambo mengi yanakuja na mengine ni ya unabii, na wanayoyasema ni wanasemekana kwamba ni watu wa Mungu, na watu wengi wanaenda wanayafuata kwa sababu ya kukosa neno. Hawana wakati ya kutathmini, kukagua, kuipima ili kwamba huu ni unabii wa Mungu au sio wa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo natakiwa mpaka tuambizane, tufundishane, tufundishane, tufundishane. Kwa hiyo na Ayubu anatuambia kwamba tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Watu wengi kwa sasa wanaiogopa corona na wengine wamekosa mpaka amani kabisa. Na utakuta ni kwa sababu ya kutokumjua Mungu ndio maana hawana amani. Hawajui kama chanjo ikija watakimbilia wapi. Anaingia kanisani kweli, lakini hata habari ya kuomba Mungu hana, kwa sababu hamjui Mungu atakayemuomba ni nani. Bwana tusaidie sana. Wengine anakumbana na magonjwa, anatafuta msaada pengine, na wakati anajua kwamba Mungu yupo, lakini kwa sababu hamjui sawa sawa huyu Mungu, anashindwa na kufanya, atafanyaje na zile shida za magonjwa na shida zingine. Mwingine majaribu yanatokea, lakini kwa sababu hamjui Mungu, hajui atafanyaje. Ndio maana wengine unakuta ni Mkristo, lakini ikitokea jaribu anaenda kuwafumu, anakata njia za panya, njia za mikato, ili atafute msaada wa haraka. Anaona huyu Mungu hata nikimuomba kwanza simjui, na kwa kuwa simjui hata akinijibu sitajua kama amenijibu.
Ndio maana asilimia watu wengi ambao hawamjui Mungu, ukimwona kanisani hata habari ya kumshukuru Mungu hakuwagi nayo. Ukitaka ujue watu ambao hawamjui Mungu na wako kanisani, umsubiri siku moja apate shida, kisha uone kama atakuja kanisani amshukuru Mungu. Hata mshukuru kwa sababu hamjui. Huwezi kumshukuru mtu ambaye humjui na ambaye hujui kama alikutendea nini. Ukipata msaada mahali pengine, ule mtu ndio unaanza kushukuru badala ya kumshukuru Mungu ambaye labda amempitia ule mtu akaja akakuponya. Kwa hiyo tuone mambo 13 ambayo yanatusaidia kama wanafunzi wazuri ambao tumezaliwa tukiwa na vipawa vya asili, lakini inawezekana vile vipawa vya asili vinakosa kutenda kazi kanisani, kumtendea Mungu kazi kwa sababu ya kutokuzingatia haya mambo 13 ambayo tunataka kuyasema hapa. Kila mtu katika kuzaliwa kwake ana kipawa cha asili ambacho amezaliwa nacho. Kile ni cha kuzaliwa kabisa, huwezi kukikataa, huwezi kukiacha. Ndio maana unakuta mtoto mwingine hata kufundishwa kitu, unakuta tu akiangalia kwa macho, akigeuzia mgongo anaanza kukifanya. Na inawezekana wewe ulifundishwa baada ya miezi mpaka ukifahamu. Kwa hiyo mtoto ana kipawa chake cha asili cha kushika haraka. Wakati tulikuwa tunasoma, wakati nafika wakati ya matematiki, wakati mwalimu anafundisha, mimi upande wangu saa ingine mwalimu afundisha hata mara 10 njoo nitaelewa. Lakini tulikuwa na mwanafunzi mwingine ambaye mwalimu tu akionyesha tule formule kama zinakuwa ni exercice pale zote yeye ataweza, wala kusubiri hata mwalimu yuko anaandika ma exercice ku tableau, yeye alishazimaliza na majibu yake yote. Mwalimu akionyesha tu formule basi vinaisha kwake. Lakini sie na ma formule na ma exercice mpaka mwalimu arudilie mara 10. Mpaka tufanya wakati ya kuandaa examen d'etat ilibidi mpaka twende kufanya mahaki na watu wengine ambao wanafahamu, ili saa nyingine tunaweza kuweza matematiki kidogo. Kwa hiyo unakuta ni kipaji chake cha asili. Wengine akiota ndoto, hata kama sio nabii, akionyeshwa tu akiota ndoto kwamba kimetokea kitu na uamini kitakuwa ni vile vile. Sio nabii, lakini ni kipawa cha asili ambacho huwezi kukikataa. Hata aliona kwamba ni baba yake aliyekufa ndio alikuja akamuonyesha yeye, lakini ukubali kwamba ni vile itatokea. Ni kipawa cha asili. Saa ingine kikiingia ndani ya Yesu ndio kinaweza kubadilika, kikabadilishwa, kikanolewa, kikageuka kwa kipawa cha Yesu, na ikawezekana ikatokea hata kipawa cha unabii ndani ya ule mtu. Ndio maana kwa sababu Paulo alikuwa na ushujaa wa kutenda kazi ya sheria kama kipawa chake cha asili, ndio maana naye pia ilimbidi Yesu amchukue na kile kipawa chake cha asili cha ushujaa na ushupavu, akakibadilisha kikatoka kuwa kipawa cha ushupavu kwa kumtumikia shetani, Mungu akakibadilisha kikakuwa kipawa cha kumtumikia yeye. Bwana atusaidie sana. Jambo la kwanza ambalo linaweza kutusaidia kama watu ambao tunajiandaa kupokea mafundisho, watu ambao tuna vipawa vya asili ambavyo tunatakiwa tuvinoe ili vifanye kazi, ni imani. Lakini tujue kwamba imani ndiyo msingi wa kwanza unaokiinua kipaji tulicho nacho cha asili ili kwamba kiweze kumtumikia Mungu. Ya pili ni kuwa na shauku.
Amen.
Ya pili ni kuwa na shauku. Shauku. Inasemekana kwamba shauku inakitia nguvu kipaji cha mtu. Kukitia nguvu kipaji cha mtu, shauku.
Tukiangalia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17, tunaona shauku ya Daudi wakati anatumwa na baba yake kwenda kuangalia kaka zake wakiwa kwenye shamba ya mapambano. Wakati anafika kule Daudi, baada ya kuwa na ile shauku ya kutaka kupigana vita, ya kutaka kupambana, na baada ya kusikia kwamba kuna mtu ambaye analitesa taifa la Israeli, nini ambacho Daudi alifanya? Daudi alipatwa na shauku ya moyoni ili kwamba atamani kupambana vita, kwa sababu ni kitu ambacho kiliwaka ndani ya moyo wake kama kipaji cha asili alichokuwa nacho cha kuweza kupambana vita. Kaka yake Eliabu alitamani kumkataza, lakini hakukubali, mpaka akaanza kupeleleza, mpaka mwishoni Paulo akaenda kwa mfalme Sauli na kumwambia, mimi nitapambana na ule mtu, kwa sababu ya shauku iliyowaka ndani ya moyo wake. Ukisoma kwa ile mstari wa 28 mpaka unashuka kwa ile Samueli wa kwanza sura ya 17, mpaka alifikia Daudi hakakubaliwa na mfalme, akamweleza mfalme habari zote za mapambano ambayo ashawahi kuyafanya na akashinda. Akasema, ingawa kwamba hili nishashinda na hili nalo nitashinda, mfalme unipe tu nafasi na uone itakavyokuwa. Kwa sababu kipaji cha asili kiliwaka moto ndani yake, kikamletea shauku. Kwa hiyo inawezekana tunaweza kuwa na vipaji ndani yetu, lakini tukakosa shauku, wala tukasikia shauku ya kutaka kufanya, lakini tukajizuia. Unapoona shauku inatokea ili kwamba ufanye kitu fulani kilicho kwenye mapenzi ya Mungu, usijizuie. Waone viongozi kwamba mimi nina shauku ya kuhubiri, lakini ninashindwaka kusema. Ukiwaona viongozi watakupa nafasi, watakupima, wanaangalia upeo wako, alafu wanakupa nafasi unahubiri. Kama una shauku ya kuwa unawabeba Wakristo kuwachukua kule manyumbani, mwambie Hosea, liambie kanisa, naonaga watu wanachelewaka sana kwa sababu yako, nachukuaga watu nyuma. Kwa hiyo na mimi na shauku ya kuwa nachukua watu. Sema, itangaze shauku yako. Kwa sababu vipaji vingi kwa watu wale ambao wamejifunza habari ya vipaji, wanagundua kipaji cha mtu kupitia shauku ya mtu. Shauku ya mtu ni kitu cha kwanza cha kugundulisha kipaji cha mtu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na inasemekana kwamba shauku inakitia nguvu kipaji cha mtu, ambayo Paulo anamwambia Timotheo kwamba usikose kuyafanya mambo yale ambayo uliyasikia kwangu mbele ya mashahidi ya watu wengi, na uishi katika hayo ili kukua kwako kuendelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu cha tatu ni ubunifu. Kuwa na moyo, kuwa na tabia, kuwa na akili ya kubuni vitu. Na hapa kwenye ubunifu, wale watu ambao wamekomaa kiroho, wakati mwingine wanafanyaga wakiingia kwenye kanisa fulani, wakikaa mle kwa muda, wakakuta lile kanisa halina maono ya kubuni vitu, mara moja wanatokaga wanajiendea, wanasema hili kanisa halijakomaa kiroho. Kwa sababu ya nini? Limekosa nguvu ya ubunifu. Na kanisa likikosa nguvu ya ubunifu, ukilichunguza vizuri, neno la Mungu halijazama ndani ya wale watu, kwa sababu likizama ndani ya mtu, neno la Mungu linaleta maono, linaleta picha za mbali. Mtu anaona kwa mbali, anatafakari kwa mbali, anawaza kwa mbali, kitu ambacho kinaweza kuwanufaisha watu baadaye. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ubunifu ndio unachochea vipawa vyetu vya asili tulivyo navyo. Ubunifu, kubuni. Kanisa linasimama linabuni mradi. Hapa Marekani tunaona kanisa kama hili la Woodmont Baptist, unakuta mara linawasaidia. Wakati fulani waliwahi kuwalalisha wa homeless hapa kanisani. Mara wanachukua hatua ya kuwasaidia homeless.
Wanachanga chakula, wanafanya vingine, wanawasaidia watu. Mara wanabuni miradi mpaka watu wa Mungu wa Kristo wa lile kanisa wanaanza kupata kazi kupitia ile miradi ambayo limebuniwa na kanisa. Lakini sisi hapa kupata kazi mpaka tutafute mahali pengine, na kanisa na zaidi ya watu 200 300 ambao ni mradi mkubwa hapa Marekani, kwa sababu ya kukosa roho ya ubunifu ambayo inaweza kukichochea vipaji vyetu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kitu cha nne ni kuwa na mwelekeo. Kuwa na mwelekeo. Mwelekeo unakifanya kipaji chetu kuongozwa vizuri. Mwelekeo unakifanya kipaji chetu kuongozwa vizuri. Kama vipaji vyetu vinaweza kuongozeka vizuri, ni kuwa na mwelekeo. Mimi nimeitwa niko mwinjilisti. Na kama Bwana ameniita kuwa mwinjilisti, kipawa changu cha uinjilisti kimelenga kutumikia sehemu ipi wala mahali ipi? Huko shemasi, kama huko shemasi umeitwa kutumikia mahali ipi wala sehemu ipi? Huko mama mkurugenzi, kazi yako imeitwa kutumikia sehemu ipi? Na wakati watu wana vipaji kanisani wakashindwa kujua mwelekeo wa vipaji vyao, ndio nakuta vipaji ndani ya kanisa vinaanza kugongana. Mtu ambaye haiko nabii anaanza kutabiri, anajifanya kama nabii ili ajulikane kama nabii, na hana kipaji cha unabii. Mtu ambaye haiko mwinjilisti anajifanya kama mwinjilisti ili aonekana kama ni mwinjilisti. Ndio nakuta watu wanaanza kugongana kanisani. Huyu akifanya, huyu anaanza kuona kama huyu ameniingilia, kwa sababu kila mtu hajui mwelekeo wa kipaji chake kwamba kinatakiwa kitumike kazi sehemu ipi. Na kanisa likijua hii linajipanga vizuri, na kila mtu anasimama kwenye zamu yake. Na kama umeitwa na Mungu utumikie Afrika, kanisa litakupa kibali uende utumikie Afrika. So, kila mtu ana sehemu yake ya kufanyia kazi na ambako kipawa chake kimelenga. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ya tano ni maandalizi ambayo mwalimu atakayekuja kwenye wiki kesho, mafundisho atakayotuambia itakuwa ni sehemu ya kutuandaa saa zingine kwa lile ambalo hatukulifahamu. Ingawa kwamba tuna mengi ambayo tunafahamishana hapa, lakini mwalimu atakayekuja hatokosa pia kutuambia na mengine ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Na ukiangalia habari ya maandalizi siku zote ndiyo kazi ya kanisa. Kanisa liwezi kukaa mwaka ukaisha ukaenda ukaisha likakosa kuandaa watu watakaofanya kazi baadaye, kama kanisa la future. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama kanisa la baadaye. Ndio maana unakuta kwenye kanisa mambo ya uongozi watu wanagongana sana. Kiongozi amekaa miaka 30, hajui wakati yeye atatoka wala akifariki Mungu akimuita, wala kama hayuko nani ambaye anaweza kusaidia kuliongoza kanisa badala yake. Maanake amejifanya tu yeye ni yule yule, akiwa ni kina mama ni yeye yule yule. Na kanuni ya Yesu ni ya wanafunzi kuandaa wanafunzi wengine. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio kanuni ya Yesu, kanuni ya kanisa. Umeandaliwa, umepata nafasi, waandae na wengine, na wale wengine pia waandae wengine. Ndio maana Yesu mpaka akafikia kuwafurusha wanafunzi kutoka Yerusalemu, kuwaletea ziki ili kwamba watawanyike ulimwenguni, ili neno lipate kutawanyika, ili watakaoandaliwa wao wengi. Na kwa sababu ya kuandaa watu, ndio maana siku ile Katika ile Matendo ya Mitume sura ya 6, baada ya kuzidiwa na mzigo, wanafunzi wamezidiwa na mzigo wa kuwahudumia waumini wapya, ilibidi wafanye mchakato wa kuongeza watu wengine kwenye timu, na wale watu wasingeongezwa kama wakuandaliwa. Na kwa sababu walikutiwa wanaandaliwa, ndio maana walipochaguliwa wakaongezwa kwenye timu. Tunawaona kazi ambazo walianza kuzifanya ambazo zilitisha, kazi za ushujaa, kazi za ushupavu. Ndio maana ukisoma ile Timotheo wa kwanza sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6, utasikia gisi Paulo anasema. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6,
Fungula.
wakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Mafundisho ambayo Timotheo aliyafuata kwa Paulo. Paulo anamwambia usikae nayo wewe peke yako, wafundishe na watu wengine. Kama ulivyofundishwa na wewe pia wafundishe watu wengine. Manake kuwaandaa na wengine. Kwa sababu kazi ya Mungu haina unafiki, haina uchoyo. Ni kazi ambayo na bwana wake wa kazi, na ndiye ametuweka sisi sote. Na sisi ni watumwa tu, ambaye siku moja pia atatutaka turipoti kwenye kazi aliyotupa. Na tukiacha, natakiwa kuwa na wengine ambao Mungu atajipatia sifa, atajipatia utukufu kwa ajili yake kupitia sisi. Ndio maana Mungu anatutaka tunaposimama, tunapopata nafasi, tuwafundishe na wengine. Ndio maana mnaona wakati mwingi ninapoandaa somo au mafundisho, ninajitahidi kufanya brochure ili kuwasaidia watu wao wanasoma manyumbani. Siku ikifikia hata wakiwa mahali ambako hawana mtu mwingine wa kuwasaidia, kwa sababu walifundishwa wakaambiwa, anaweza kuchukua ile brochure akafundisha kama ule mwalimu wake alivyofundisha na ikamsaidia. Na ndio maana hata wakati tutakuwa kwenye semina, tutawataka vijana wetu na watu ambao watafanikiwa kukutana kwenye ile semina waje na makaratasi zao na madaftari na bike. Hazina bei sana hapa, ziko manyumbani zimejaa. Uje na karatasi au daftari na kalamu yako. Ile siku na mimi nitajaribu kufika hapa, tutajaribu kufuata mafundisho na tutakuwa tunamwangalia kila mtu ambaye atakuwa hapa tuone anaandika. Ili siku moja mwalimu akienda, tutamsimamisha kijana mmoja hapa atusaidie kutufundisha kulingana na jinsi alivyosikia kutoka kwa mwalimu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ili tujue kama watu wetu wanapofundishwa wanasikia na wanayashika. Ili tujue namna gani ya kufanya evaluation baadaye. Tusije tukaa tu tukakuwa tunawaambia watu maneno ya Mungu, kumbe tunaowaambia maneno ya Mungu hawayafuati. Tukajua baada ya hapa tunaweza kufanya observation gani. Sasa hakuna kazi ambayo kama tulivyosema siku zilizopita kwamba hakuna kazi ya Mungu ambayo inaweza kusimama bila kuwa na evaluation, bila kufanyiwa tathmini. Tutafanya mafundisho na baadaye tutafanya tathmini ya mafundisho kupitia mitihani ya vijana wetu hapa. Kwa hiyo vijana muwe makini. Atakayebahatika kuchaguliwa siku ile baada ya mafundisho kwamba atufundishe, ajiandae kabisa, asituambie kwamba mimi siwezi. Hapana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kitu cha sita ambacho kinatakiwa ili kwamba upate kukuza kipaji chako kisimame vizuri ni mazoezi. Kuwa na mazoezi. Katika ile ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 mpaka 7, Paulo anamuhimiza Timotheo. Timotheo wa kwanza 4:6 mpaka 7.
Ukawakumbushe ndugu mambo hayo,
Ukawakumbushe ndugu mambo hayo,
nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu
nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu
na mzoefu wa maneno ya imani.
na mzoefu wa maneno ya imani. Kuwakumbusha watu kila, maana yake kufanyia mazoezi kila siku.
Wewe unafanya mazoezi kila siku ya kuambia watu maneno ambayo ya kipaji ambacho umeitiwa na Mungu. Kama umeitiwa na Mungu kuhubiri, usikubali mtu akukataze kuhubiri. Muombe Mungu akupe fursa ya kuwa unahubiri. Usiseme tu sasa mimi nilikuwa mhubiri kule Kongo, kule Tanzania, kule Uganda, lakini hapa naona nitaikala kwanza hivyo hivyo. Hapana. Manake hujui kazi ya uzoefu, kazi ambayo umeitiwa. Hujui kazi ya kipaji chako. Kwa hiyo kwa kunoa kipaji inabidi huo unakifanyia kazi kila siku. Ndio kunoa kipaji. Tunaimbaga hapa watu wa maombi waseme chochea chochea karama. Kuchochea karama sio kwa nyimbo. Kuchochea karama au kipaji ni kwa njia ya kukifanyia kazi kila siku. Kama umeitiwa kuhubiri na haubiri, au kwa tena unahubiri, maana yake hauwezi kuchochea kipaji chako. Hata uimbe nyimbo sana, ujazwe sana, lakini kama hauhubiri, maana yake kipaji chako hakichochewi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kufanya mazoezi inakinoa kipaji. Ni kama vile unaweza kununua upanga sokoni, lakini kama haujanolewa hauwezi kufanya kazi. Utakuwa unadunda tu kwa kukata miti, utakuwa unadunda kukata vitu. Kitu cha saba ambacho kinatusaidia kwa vipaji vyetu ni ustahimilivu. Ustahimilivu. Ukiangalia neno ustahimilivu ni neno ambalo liko zaidi ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaposema habari ya ustahimilivu, manake naongea habari za mtu aliye zaidi ya uvumilivu, anayefanya zaidi ya uvumilivu. Anavumilia lakini iko zaidi ya uvumilivu kulingana na mateso ambayo ameyapata. Ukiangalia kama kile kitabu cha nyaraka ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 11 mstari wa 24 unashuka pale utakuta habari ya historia ya Paulo ya mateso na mapigo na ziki alizozipata wakati ya huduma yake, ambazo pengine sisi wa wakati huu, mtu unaposikia tu neno la mtu amekusemea mabaya, mara moja unaanza kukataa hata na kazi ya Mungu kuifanya. Mtu tu amekusemea tu mabaya tu, umesikia ni taarifa ya kusikia masikioni, lakini hauna uhakika wala haujafuatilia, unaanza kukataa kazi ya Mungu. Mimi ile kazi yenu sitaifanya tena. Kama njoo vile mko watu wasutwa wasutwa, sitaifanya tena. Nani alikuita? Ule mwenye kukuteta njoo alikuita. Na kama ukiacha kuifanya, sasa utaripoti kwa nani? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Paulo anasema hivi 11:24 Wakorinto wa pili. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Ndio Paulo huyo. Mara 3 nalipigwa kwa bakora na mara moja nalipigwa kwa mawe. Mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika taabu na masumbufu, na katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Bagahiri ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu mimi? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ulisikia tu mtu anakusemea mabaya, unagairi na kazi ya Mungu. Manake ule mtu ndio mwenyewe alikuwa anafuata. Sababu kama anakimbia kusema uongo, siku ambayo utawekwa mbele ya watu upigwe fimbo kwa sababu ya kazi ya Mungu, utafanyaje? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ustahimilivu unakidumisha kipawa ili kidumu mpaka uwe mstahimilivu. Upigwe mawe, utukanwe.
Uchongewe, ufanyiwe mabaya, lakini usimame. Ya nane, unaweza kujisomea wenyewe Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 5 na Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 4. Ya nane ni ujasiri. Ujasiri ndicho kitu ambacho kinakipima kipaji chetu. Ili kwamba kipaji chetu kipimwe, kinaangaliwa kwa namna ya ujasiri. Unaweza kuwa uko ndani ya nyumba, Bwana akakwambia uende sehemu fulani, ufanye hiki, ufanye hiki. Saa zingine mwanamke akakukataza wala mtu mwingine akakukataza usifanye, lakini Bwana ndio alikwambia ufanye. Haina dhambi wala si kwenda ili kwamba utende dhambi, lakini utimize tu mapenzi ya Mungu pale tena urudi. Lakini kwa sababu ya kukosa ujasiri ukasema sitaenda, ukaviacha. Stefano kwa sababu ya ujasiri ndio maana aliweza kusimama mbele ya Wayahudi mpaka kukubali kupigwa mawe mpaka kufa, kwa sababu ya ujasiri. Kwa sababu ya ujasiri ndio maana Yesu alikubali kusimama mbele ya mahakama ya Warumi ili yahukumiwe na kujitoa mpaka kufikia kuwa dhabihu kwa ajili yetu. Ni kwa njia ya ujasiri. Ingawa kwamba aliona mateso yake yalivyokuwa wakati alienda kwenye mlima wa Mzeituni, lakini kwa sababu ya ujasiri uliokuja ndani yake akakubali kwenda kuteswa, ingawa kwamba aliona aina ya mateso yake itakavyokuwa. Ni ujasiri ndio ulimfanya hawezi. Bila ujasiri hatuwezi. Kwa hiyo ujasiri ndio kipimo cha vipaji vyetu au vipawa vyetu au karama zetu. Kiangalia ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 15. Tena ukaangalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 8. Ya tisa, kuwa na roho ya kufundishika, kuwa na tabia ya kukubali kufundishwa, ambayo ninashukuru kanisa kwa sababu watu wote tumeitikia. Kanisa likasema mwalimu aje atufundishe, kwa sababu kuna njia mbili au tatu za watu kujifunza neno la Mungu. Kuna njia ya kwenda shuleni, kuna njia ya kukaa kanisani kama jinsi tunavyofundishana. Wazungu wao wenyewe washakuwa vizuri, sisi ndio kwa sababu ya udhaifu wetu na uvivu na maneno mingi mingi tumeshindwa kuwa na Sunday school. Kama mbele ya kuanza mafundisho wala mahubiri, tungekuwa kwanza na Sunday school ya saa mzima. Kanisa zote ambazo zishaingia hapa za wazungu mpaka Sunday school iwepo. Lakini hapa tulisema tuwe na Sunday school ili hata mtu aulize na maswali, tunde polepole, andiko na andiko, andiko na andiko na kitabu na kitabu. Saa ingine itafika watu wawili na wengine saa ingine hawatakubali. Afadhali wapoteze muda nyumbani, kisha wakifika hapa kanisani na kuwa maneno ya kusema sema. Kusema sema. Na mhubiri akikawia kidogo ndio inakuwa kashishi. Bwana aturumie sana. Sasa kama tunanongoneza kwa sababu ya mhubiri amekawia. Sasa wenzetu wazungu wanaofanyaga saa mzima kwanza ya mafundisho, kwa nini wao wameweza sisi tukashindwa? Ni tabia tu ya uvivu, tabia ya kutotaka kufundishwa. Na kwa sababu hatutaki kufundishwa, ndio maana tutabaki kuwa wajinga kila siku na kupelekwa na upepo wa kila namna. Huyu anakuja tunaenda naye, huyu akisema hivi tunakubali. Kudanganywa hapa na pale, kurubuniwa hapa na pale, kupelekwa kama upepo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuwa na roho ya kutaka kufundishwa ndiyo inayopanua vipaji vyetu. Kukubali kufundishwa inakipanua kipaji cha mtu. Inakipanua kipaji cha mtu. Nitawapa mfano mmoja kwa mimi mwenyewe. Kuna wakati Mungu angali anani, manake Kwa sababu niliokolewa na Mungu kwa njia ya magonjwa. Sasa wakati niko ninaumwa, ndio wakati ambao Mungu pia alikuwa ananijilia ili kuniita kuweza kumtumikia. Sasa ilifikia wakati fulani nilikuwa niko mchana, nasikia kama kausingizi kazito kananifikia, nikaenda ndani ya nyumba mahali ambako nilikuwa, nikaenda kupumzika. Nilipoenda kupumzika, nikasikia sauti inaniambia, nikasikia kama nabebwa na kausingizi, kama akili imeibiwa kidogo, kausingizi kazito kamefika. Nikasikia sauti inaniambia, Selemani, Bwana anakuita. Kasauti kadogo kazuri tu kama mtu mwenye kunongoneza ndani ya masikio yangu. Selemani, Bwana anakuita. Baada ya zile sauti kusema na mie, nilishituka, nikafikiri labda ile siku ndio sasa kifo changu kimefika. Unaona tatizo ya kutokufundishwa, ya kuwa mjinga. Nikafikiri labda kifo kinafika siku ile. Nikaamka ninatetemeka sana. Nikatoka nikamwona mwenyeji, nikashindwa, nikashikwa na kama akili tena ikafungwa ili nimwambie mwenyeji, na mwenyeji alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini nikashindwa kumwambia. Nikasema nikimwambia saa ingine anaweza kuniambia vitu vingine ambavyo vitanitisha zaidi, ili kwamba mpaka mke wangu akajua, mpaka saa ingine mpaka niweza kufikia kufa, watu washashikwa na kitu kingine. Akili za watu zilishabadilika. Kumbe kama nitakufa basi nikae tu hivi, Mungu akitaka kunichukua basi anichukue. Unaona, mimi nikawa ninaweka mawazo kwa habari ya kufa. Kumbe ni habari ya wito wa Mungu kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Baada ya siku kadhaa nikaenda kwenye maombi, nikaenda kufanya mafungo. Mungu akaanza kunionyesha mambo ambayo anatakiwa kufanya na mambo ambayo mtumishi wa Mungu wa kile chumba cha maombi anatakiwa kufanya kwa ajili yangu. Kumbe wakati Mungu ananionyesha na mtumishi wa Mungu naye Mungu anamfunulia kule kwake. Alikuwa kwenye mafungo mlimani. Wakati anashuka, anakuja anaanza kuniambia mambo ambayo na mimi pia Mungu alinifunulia huku ambayo inatakiwa tufanye. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu nilikuwa niko mjinga, hii maneno yote nilikuwa sijaifahamu. Nilishindwa na cha kufanya. Mungu mwenyewe njoo akanikamata kwa sababu wewe uko mjinga sana. Ale akanivunja miguu, njoo akanipeleka akwenda kuniweka kitanda. Bwana usaidie sana.
Amen.
Pale ndo angalau nikaanza kupata mafundisho kidogo kidogo. Kwa sababu ya ujinga, kutokuwa na mafundisho. Na baada ya hapo ilitokea nini? Mara ya kwanza tu natoka. Ikafikia wakati fulani nikataka kushwana na mke wangu kuhusu kitu fulani, ile tabia ya asili ile ya zamani ikataka kuja ya ujinga. Nikataka kusema sauti ya nguvu na mke wangu. Nilipolala nikaona mafundisho ya ndoa yanakuja mbele yangu. Nikaanza kufundishwa habari ya ndoa kwenye usingizi. Na baada ya siku mbili nikapata aliko kwa mtu ambaye sikumjua. Sema kuna semina ya mafundisho ya ndoa. Mungu aliona kwanza aanze kunifundisha kisha tena waniletee aliko na mtu ambaye aliniletea aliko sikumjua. Nilivyoenda kule kuona ile mafundisho yote, karibia ile mafundisho yote ambayo niliona kwenye usingizi ndio ile ile. Na siku ile nikasema kumbe mtu anaweza kumjua Mungu. Unaweza kuwa na kipaji kizuri, lakini kama haukufundishwa, haukukaa chini ukafundishwa, kipaji kinaweza kuharibika.
Amen.
Na unaweza kuwa unafanya vitu vya ujinga ukafikiri labda unamtumikia Mungu, kumbe huko ushapotea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kufundishwa ndiko kuna kipanua kipaji chetu. Ukiangalia ile Mithali sura ya 9 mstari wa 9. Mithali 9 mstari wa 9, tena utasoma 10 mstari wa 17. Na ndio maana Yesu naye kwa kawaida yake, ili kwamba watume wanafunzi kwenda kutangaza injili, ibidi kwanza akae nao miaka 3 akiwa anawafundisha. Walikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo wa kuwapa vipaji vya kila aina na kutenda miujiza, Lakini baada ya kuona kwamba haiwezekani ni kwamba mpaka wafundishwe, ilibidi wafanyiwe nao miaka 3 wafundishwe. Na kwa asili ya Waisraeli ile miaka 3 ni sawa na mtu ambaye amefanya degree ya university. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tayari walikuwa washakuwa na mafundisho ya sekondari ya ile ya habari ya sheria ya kitabu cha Musa, ilibidi sasa Yesu awaingize kwenye chuo kikuu ili wapate madigrii. Na wakati wote ambao walikuwa wanafundishwa, Yesu alikuwa anawaweka kwenye mitihani, kwenye mazoezi. Anawafundisha kisha anawatuma ili aone kama wameweza mafundisho, wamefuzu. Na wakati walipofuzu ndio Yesu akaona sasa anataka waache, akawatuma ili nao wao walimu wa kuwafundisha watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na ile ndio kanuni ya kanisa.
Amen.
Ya 10, tabia. Tabia pia ndio inayolinda vipaji vyetu. Tabia za watu, tabia ya mtu ndio inayolinda kipaji cha mtu. Tabia. Huwezi kuwa huko mtumishi wa Mungu na huko mtu wa madeni madeni, mwingine yote mzima yuko na kushuhudia mpaka ule usimpe deni. Ule ya ulimpatia deni ukasi, ungeniambia kwanza mbele ya kumpa ile franga yako. Bwana atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu mwenye kuwa na kipaji, lakini akichukua deni halipaki.
Fikiri.
Yeah, ule mtoto mwanamke ndio anataka kuoa. Ule mtoto mwanamke ndio anataka kuoa. Eh bwana, kwanza ulifanya mzuri, uliambia mapema. Ulikuwa ulishadumbukia kabisa. Usione kisa naimba kwa na sauti ya mzuri kule, hapana. Shindikana tabia. Ule mchungaji, yeah. Acha tusiseme. Na ile ndio inaifanya kanisa mpaka leo. Unakuta watu wana vipawa, wana vipaji, wameitwa na Mungu, lakini tabia zimewarudisha watu wengi nyuma sana. Tabia wanazozionyesha walizo nazo zinawarudisha Wakristo nyuma sana. Wakristo nao wanaanza kuiga tabia za viongozi wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kiongozi wake ni mwizi, naye atakuwa mwizi, si anaibaka. Nafikiri sasa bana tuambia tu kule mbele. Sio mwalibaka ile simu ya Josephina. Tabia ndio inayolinda kipaji chetu, huduma zetu, kazi zetu za Mungu, tabia za mtu. Ukisoma ile Timotheo wa kwanza tu sura ya 4 na mstari wa 16, Paulo anamwambia Timotheo kwamba awe kielelezo. Awe kielelezo. Mtumishi wa Mungu ni kielelezo. Mtu yote anapokuona anashuhudia kwamba huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Hata kama haujahubiri, haujaomba, hujafanya vingine, kweli ni mtumishi wa Mungu. Hapana mtu anataka kuombea anasema hapana, yule hawezi niombea. Sio kuambukizwa na dhambi yake. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko nasema mbaya.
Hapana.
Hey, kama tuko na ile matabia tuache. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ya 11, mahusiano. Mahusiano mazuri au mahusiano mabaya inaweza kuathiri kazi zetu wala vipaji vyetu. Mahusiano mazuri ya wewe na Mungu inaweza kuathiri kipaji chako, na mahusiano mabaya ya wewe na watu inaweza kuathiri pia kipaji chako. Kwa hiyo tunapokuwa na vipaji, tunapokuwa tumeitwa na Mungu, tuhakikishe kwamba mahusiano yetu na watu, mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri, ili yaweze kuimarisha, yaweze kuasiri, yasiweze kuasiri vipaji vyetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ile Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Tesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 9 na Timotheo wa kwanza 3:7. Mtu asome, tunataka kumaliza. Bakia dakika 2.
Tesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema, si kwamba hatuna amri,
Si kwamba hatuna amri,
lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate.
makusudi tufanye nafsi zetu kuwa vielelezo, kuwa kielelezo kwenu ili mtufuate. Kwa hiyo kiongozi wa kitu chochote, wa idara yoyote, anafuatwa na watu kulingana Na mahusiano yake na wale watu. Kuna kiongozi mwingine anaweza kukaa ni kiongozi wa watu, lakini hajuaki kuongea na watu anaowaongoza. Hana muda wa kuikaa na watu, kubadilishana mawazo na watu anaowaongoza. Hana muda wa kusema mtu amepata shida amfikie kwanza ili kwamba aende kumfariji. Haongee naye angalau mawili matatu. Mtu ana mwezi mzima hafiki kanisani, lakini ili kwamba wale watu ajue shida za wale watu mpaka amtumie mtu mwingine, uende kwanza kwa fulani, uende muulize kama kwa nini haji kanisani. Kiongozi ambaye anaziongoza kondoo hana mahusiano ya karibu na watu wanaowaongoza, hana mahusiano mazuri na Mungu. Ukiangalia kabisa iko mbali na Mungu. Sengine anatumika tu kwa sababu apate yake pesa basi. Sengine kwa sababu ile cheo impatie fursa ya kwenda sehemu fulani ambayo ni nzuri zaidi ambayo anaitamani. Na ndio nakuta inakuwa chimbuko ya watu kuzaazaa makundi, makundi, makundi. Sengine kwa sababu ya kutafuta vyeo. Lakini ukiangalia sa mahusiano yake na wale watu na ile makundi ikoje? Kwanza mahusiano yake na Mungu haiko sawa. Na anataka afanye sengine kundi wala awe kiongozi. Mahusiano yake na watu haiko sawa. Sasa atawezaje kuwashawishi watu wamfuate? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika utaratibu kwenye mafundisho ya uongozi nasema kwamba kiongozi ni mtu mwenye kuwa na ushawishi. Kama hauna ushawishi hakuna mtu ambaye anaweza kukufuata. Na hii mambo ambayo tunasema hapa, kutuko tunasema hapa 13. Ukiangalia kwenye kitabu cha Dr. John Maxwell, katika kile kitabu chake ambayo kinasema The talent is never enough. The talent is never enough. Utakuta karibia haya mambo yamo mule ndani. Nasema kipaji peke yake hakiwezi kutosha, mpaka kuwe na mambo mengine. Basi ya 12, wajibu, kuwajibika. Kama uko mtumishi wa Mungu, uko Mkristo, umeambiwa fike saa 6:30 kanisani, fika saa 6:30 kanisani. Na ile ndo wazungu wameweza, na ndio maana wamebarikiwa sana na Mungu, kwa sababu Mungu ni muda, Mungu ni saa. Ukipatana na Mungu tutakutana hapa kanisani saa 6:30. Wale ambao wanafika yale saa 6:30 wala saa 6 na kabla hajafika na nusu ndio ambao wanapataka baraka ya Mungu. Kwa sababu mlangoni kunakuwa na malaika ambao waishakubali zile saa ambao mlipatana kanisani. Ikifika ile saa 6:30 ule malaika anafunga kazi yake ya kuhesabu watu. Hata kama mlifika 100 lakini 50 imefika chelewa, wale tena wako kwenye hesabu ya Mungu. Wale 50 ambao wamefika mapema ndio wako kwenye hesabu ya Mungu. Na kama ni baraka wale ndio watazipata. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuwajibika katika kazi tulizopewa, kazi tulizoitiwa. Kama umechaguliwa kanisani uko shemashi, wajibika na kazi yako ya ushemashi, usikubali mwingine mtu akuchukulie nayo. Ng'ang'ania. Kama uko kina mama, wajibika na kazi yako ya kina mama, usikubali mtu mwingine akuwajibikie. Kwa sababu ulikubali ile wewe peke yako, na Mungu atakuuliza kwa ile kazi ambayo ulikubali, uwajibike. Kama uko mwalimu, wajibika na kazi yako ya ualimu. Usikubali wakuchukue ile nafasi. Ng'ang'ania kabisa, wajibika. Uko mchungaji, wajibika na uchungaji wako. Usikubali wakuchukue ile nafasi. Ukisoma ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hiyo maandiko yote mtasoma wenyewe, wale ambao wanaandika watasoma wenyewe. Kwa sababu muda unaenda, tumalizie ya mwisho na tuanze kutoa sadaka zetu. Ya mwisho ya 13 sasa. Mkishaweza hayo mambo yote, ya mwisho ni kufanya timu, kutumika kazi ya Mungu kwa njia ya timu, kufanya kazi kama timu, kutumika kama timu. Ndio ya 13, kutumika kama timu. Hakuna kazi ya Mungu ambayo mtu anaweza kuiweza peke yake, na wakati anawaongoza watu zaidi ya 10 pamoja na yeye, hawezi. Biblia inasema kwamba mmoja akianguka mwingine atamuinua. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa kuwa wawili, heri wawili kuliko mmoja.
Heri wawili kuliko mmoja, kwa sababu huyu akianguka mwingine atamuinua. Na ile ndio kazi ambayo Yesu alianza kuifanya wakati tu anakuja. Kabla hajaanza kazi yoyote, alianza kwanza kutafuta timu, kuunda timu ya kutumika nayo kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Ndio.
Kati yetu hapa kutakuwa viongozi hapa, kutakuwa wasimamizi, na wengine saa nyingine ni wasimamizi wa makundi, wengine saa zingine ni viongozi kwenye idara zao. Kwa hiyo kitu cha muhimu wakati wowote unapojisikia kwamba wala unapokuwa kwamba uko kwa kiongozi wala uko kwenye idara fulani wala uko msimamizi wa kitu chochote, ya kwanza ni kutaka kufanya timu ya kufanya nayo kazi, ambayo ndio kazi ya kwanza ambayo Yesu alifanya ili awezeshe kazi yake. Ndio kazi ambayo Yethro baba yake mkwe wa Musa, baada ya kuona kazi na wito, kwanza aliona wito wa Mungu ndani ya Musa, akamsifu akasema, Bwana na asifiwe kwa kazi aliyokuitia, lakini pia nimeona kazi unayoifanya, utachoka na utakufa mbio. Neno ambayo Mungu anaweza kukuita kuwa na kipawa kizuri, akakupatia watu uongoze, lakini ukang'ang'ania wewe peke yako kila kazi ubebe. Uko hapa wewe, uko hapa wewe. Ukifa mapema sio kosa ya mtu, ni kosa yako mwenyewe, wala sio kosa ya Mungu. Kufanya timu, kazi ya Mungu kwa njia ya timu inasaidia sana. Ndio maana hizi kanisa zetu tunakuta baada ya kutoka mchungaji kunakuwa mashemasi, kunakuwa wengine wengine, maidara mbalimbali. Hili hizo idara zote, kila idara inafanya kazi inakuwa kama imemzunguka mchungaji wa kanisa. Huyo anafanya kazi yake ya idara yake, anafanya kazi yake ya idara yake, mpaka ripoti zinaletewa, kanisa linaendelea na linasimama. Lakini kama mchungaji anaweza kuwa ndio idara zote, hii idara ya mchungaji, hii idara ya mchungaji, hii idara ya shemasi, hii idara ya shemasi, hii idara ya shemasi, kanisa haiwezi kwenda na udikteta utatokea na kanisa litasambaratika. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hayo mambo 13 ni mambo muhimu sana ambayo itatusaidia. Na sisi siku ya Jumamosi na Jumapili tutakuwa kwenye mafundisho hapa. Na haya mambo yote tuyazingatie, kwa sababu saa nyingine siku nyingine tuko tunasema hivi, lakini kuna vijana hapa wanaume wataoa wake, wataenda state zingine kule, saa nyingine watakuwa ni watumishi wa Mungu, na vijana wasichana nao pia wataolewa, watatoka kwenye nyumba zetu, wataolewa, wataenda sehemu zingine. Kwa hiyo wanapozingatia ya mafundisho na haya mambo madogo ambayo tunayoongea siku ya leo, itawafanya kuwa watu wakubwa ambao wataheshimiwa kule watakapokwenda na kupata hata vyeo vikubwa kulingana na kazi watakazokuwa nazo baada ya kuzingatia mambo ambayo inachochea vipawa vyetu. Na tuko tunapokea mchungaji na tutakuwa na mkutano, tutakuwa na semina siku inayokuja ya Jumamosi. Kwa hiyo kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6, mtu atusomee pale, kwa sababu tutakuwa na mwalimu wetu hapa ambaye atasimama, hatujui ni muda wa masaa mangapi. Mwandishi akutuambia semina kama itaanza saa 5 itakuwa inaisha na saa ngapi, hatujui. Kwa hiyo sisi ambao ni wazazi tukiwaruhusu watoto tu tujua saa ya watoto kutoka kwenye semina. Kwa hiyo kama mmepanga na hiyo mkatuambie ili tukawaandae watoto vizuri. Wakija saa 5 semina itakuwa na masaa mangapi ili tukajue pia. Na pamoja na ile tukajua watoto baada ya masaa kama watasimama watakuwa kwenye semina masaa 10 mfululizo, itabidi wale chakula, si ndio?
Ndio.
Kama watakaa masaa 10 itabidi wale chakula. Na kama wametukataza kula chakula hapa kanisani, saa nyingine hata soda watatukatazia, wala hata mikate watatukatazia. Au saa nyingine watakuwa wanatoka pale nje kwenye magari wanakulia pale chakula wanaingia, kama hawakuturuhusu kula chakula hapa. Sasa watuambie itakuwa ni masaa mangapi? Na kama itakuwa ni masaa mangapi tujue, tutawaandalia chakula kipi na kipi na kipi. Na ninajua wamama hapa wameleta chakula wengine tayari na wengine wana hela ziko mfukoni zimeandaliwa kwa ajili ya kuandaa semina. Kwenye semina tuna mwalimu wetu ambaye ni mgeni, sio mwenyeji wa hapa. Hakija saa nyingine atakuwa na nauli na kurudi tena atakuwa na nauli. Na ile kitabu ya Waebrania sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6, msomi atusomee kama yuko tayari atuambie.
Tunasoma Wagalatia 6 sura na mstari wa 6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika mema yote.